Kesi iliyofunguliwa na mama mzazi wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Ndeshikurwa Sikawa, ya kutaka mke wa marehemu Miriam Mrita kuenguliwa kwenye usimamizi wa mirathi ya marehemu mumewe imeshindwa kutolewa hukumu leo katika mahakama kuu mkoani Arusha kutokana na jaji anayesimamia shauri hilo kutokuwepo, na kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu. No. Ikumbukwe kuwa pande zote mbili walishawahi kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro na wakakubaliana kwa pamoja kwamba waende wakaondoe shauri hilo katika mahakama hiyo ili iwe rahisi wao kama familia kukaa na kumaliza tofauti zao na kugawana mirathi hiyo. Lakini kilichotokea kimekuwa tofauti kama mama Erasto Msuya anavyoeleza hapa kwamba lengo halikuwa kwenda kuifuta kesi hiyo bali ilikuwa ni kwenda kuisimamisha.
Msuya, mama wa marehemu Erasto Simon Msuya. Nimekuja mahakamani hapa kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mirathi ya mtoto wangu Erasto Simon Msuya. Hatukuja kwa ajili ya kufuta faili. Sikuja kwa ajili ya kufuta faili, nilikuja kwa ajili ya kuisimamisha kidogo ili nirudi mezani na familia na serikali ikiwa katikati yetu, tuangalie mwafaka wa kugawanya mali hizi kama zilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo na si vinginevyo, ambazo kwa sasa hivi mali hizo ziko kwenye mikono ya watu wengine tofauti kabisa. Kwa hiyo hakuna cha zaidi, tumekuja mahakamani, tumepewa taarifa kwamba jaji hayupo, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 13.
Okay, lakini kwa ni kwamba lengo lako ilikuwa ni kuja kufuta kesi ili mrudi kwenye familia mzungumze. Hii kwa nini imekuwa labda tofauti?
Na imechelewa sana.
Yeah.
Nafikiri kama tulipokuja mara ya mwisho kesi iliandikwa kwamba tutarudi hapa tarehe 29, yani leo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tarehe tuliorudi leo.
Ndio.
Jaji asingeweza kueleza lolote juu ya kesi hiyo wakati yuko nje ya ofisi, sio sahihi. Na hakuna kesi ya kufuta, hakuna swala la kufuta kesi ambayo hujui mbele kuna nini. Je, ukifuta alafu huko ikashindikana?
Kwa sasa uko tayari kuifuta tena kama mlivyokubaliana mwanzo?
Sio kufuta kesi mtoto, ni kuiondoa
Mm.
Kuiondoa, yes.
pembeni, ni kuiondoa pembeni, kuisimamisha pembeni kidogo ili turudi mezani kifamilia na serikali ikae katikati yetu.
Labda ngoja sasa, labda angefafanua kina nini.
Mali za marehemu zigawanywe kama zilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo na sio vinginevyo. Hakuna swala la ugomvi wala nini. Hakuna mtu anayekufaga mali zake zikakaa tu holela. Hakuna la zaidi.
Wakili wa upande wa Miriam Mrita na yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Shilinde Ngalula, mimi ni wakili, ninamwakilisha Miriam Steven Mrita katika shauri la mirathi ambalo limeletwa na mama mkwe wake anaitwa Ndeshikurwa. Hapo awali kulikuwa na malalamiko ambayo yalikuwa yameletwa na mtoto wa marehemu Erasto Msuya anaitwa Kevin. Malalamiko hayo yalishughulikiwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru katika hatua ya majadiliano ya kuweza kumaliza mgogoro wa mirathi ya marehemu Erasto Msuya. Kulikuwa na hatua nzuri katika usuluhishi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambapo tulifikia upande wa makubaliano wa pande mbili kwamba shauri lililokuwa liko mahakamani ambao limetuleta pia leo, upande wa wale ambao walikuwa wameleta maombi hayo walikubali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba watakuja kuyaondoa maombi haya ili basi jambo hilo lishughulikiwe na ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya alisema kwa wazi kwamba hawezi kuwa na nguvu thabiti ya kushughulikia mgogoro huo kama kuna jambo lipo linaendelea mahakamani. Kwa hiyo upande wa mleta maombi ambaye Ndeshikurwa alikubali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba atakuja kuondoa hilo shauri hapa mahakamani ili basi ofisi ya mkuu wa wilaya ipate mamlaka ya kuweza kulizungumzia jambo hilo ambalo haliko mahakamani. Lakini cha kushangaza tumekuja leo hapa, ni bahati mbaya tu kwamba mheshimiwa jaji anayesimamia shauri hili hayupo mahakamani, ana udhuru, lakini kilichotokea ni kwamba hakuna nia ya dhati ya upande wa waleta maombi kuliondoa shauri hilo kama ambavyo walikuwa wameahidi kwa mkuu wa wilaya, kwani tumesikia kwamba pale mahakamani kwamba wakili anazungumza kwamba shauri hilo litakuja kuondolewa pale ambapo familia itakuwa imekaa kuzungumza na kukubaliana.
Kwa hiyo shauri hilo liondolewe kwa masharti ya kwamba kukafanyike suluhu nje ya mahakama. Kwa hiyo naona kwamba hakuna ile nia dhati ambayo ilikuwa imezungumzwa kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo shauri linaendelea na tumeendelea kupeleka nyaraka ambazo zilikuwa zimeagizwa na mahakama kuhusiana na maombi hayo na zimepokelewa, na shauri lilikuwa limepangiwa kwa ajili ya uamuzi, na leo basi shauri limeahirishwa tena mpaka tarehe nyingine, tarehe 13 mwezi wa 12 kwa ajili ya uamuzi.
Lakini mheshimiwa, tumemsikia bibi akisema kwamba shauri linawekwa pembeni kidogo ili baadaye kama wakija kushindwana na familia shauri liendelee. Hii inaleta tafsira gani kidogo?
Na nyinyi mpo tayari katika huo mtego kwamba msubirie ikishindikana irudi, au kama inaonekana imeshindikana sababu mwafaka kama hivyo shauri DC mkuu wa wilaya?
Lengo hapa ilikuwa ni kufanya usuluhishi mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ni ofisi ya serikali. Na kama mnavyofahamu, mihimili hii mitatu haiingiliani, muhimili wa serikali, mahakama na bunge. Kwa hiyo kwa kusema kwamba unaliweka shauri pembeni kwa ajili ya kwenda kulijadili, maana yake shauri hilo bado liko mahakamani. Kwa hiyo kimsingi halimpi tena nguvu mkuu wa wilaya kulizungumzia kwa sababu bado liko mahakamani. Mimi nadhani uamuzi ambao ulikuwa umefikiwa kwamba wanakuja ku withdraw, kuondoa lile shauri mahakamani and then kwenda kuzungumza mbele ya mkuu wa wilaya kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunaona kwamba yalikuwa ni ya msingi, kuwekewa misingi thabiti ya kisheria na kusuluhisha kwa ujumla wake kuhusiana na hii kesi. Lakini pia mkumbuke kwamba mgogoro huu wa kifamilia ni mkubwa. Mama au mjane wa marehemu kama mnavyofahamu yuko gerezani na anakabiliwa na kesi ya mauaji ya wifi yake. Lakini pia kuna msukumo mkubwa katika shauri hilo kwa sababu shahidi wa kwanza katika shauri hilo la jinai ambalo liko Mahakama Kuu ya Tanzania kule Dar es Salaam ni mama mkwe wake. Kwa hiyo bado usuluhishi unaweza ukawa ni mgumu zaidi kwa sababu ya hiyo taswira inayoonyesha kwamba bado kuna shinikizo kubwa la kuhusisha kesi hizi na masuala ya mirathi. Kwa hiyo bado naona linaweza likawa ni gumu, labda pale ambapo mama mkwe atakapokuwa ameamua pengine kujiondoa katika kesi ambayo pia inamkabili huyo mama mkwe wake kule, huyo mkwe wake kule Dar es Salaam, pale itaanza kuonyesha nia ya dhati hasa ya kuweza kusuluhisha familia hii kwa dhati.
Kwa majina naitwa Kelvin Erasto Msuya, na kama tulivyozungumza kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ni kwamba bibi alikuwa aje mahakamani kufuta shauri. Sasa nasikitika kuona kwamba shauri halijafutwa, na hiyo yani kama wakili alivyozungumza kwamba unatakiwa uondoe shauri ili turudi kwa mkuu wa wilaya tuweze kuzungumza. Sasa na bibi hajafanya hivyo. Na kingine ni kwamba bibi ndo shahidi namba moja kwenye kesi ya mama. Naomba tu serikali iweze kuingilia kati kwa sababu masuala haya yote mama angekuwa nje ingekuwa ni vema angekuja kujibia maswala, kwa sababu kesi yake iko mahakama kuu tokea mwezi wa 7 iko yani haijasikilizwa, haijafanywa chochote kile. Kwa hiyo tunachoomba tu ni kwamba serikali iweze ku speed up the process ili mama yetu kama ni kesi yake kusikilizwa mahakama kuu isikilizwe, aje kukabiliana na hichi ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu
Hofu ya bibi na pengine unaona labda ni nini? Kwa nini anakuwa na hofu ya kutokuondoa hii kesi?
anafurahi sana mamangu kuwa gerezani na anaona kwamba yani mahakama itamfavor yeye ili kuja kutunyang'anya sisi mali zetu, lakini sio sawa anachokifanya, kwa sababu aliahidi kwamba atafuta shauri. Kwa nini hajafuta? Nasikitika kuona hivyo. Kwa naomba tu serikali iingilie kati swala hili zima, mama yetu aweze kuwa nje na vile, yani he wanted kwamba yani iweze ku question kwamba ni kwa nini amefanya kitendo kama hichi. Inasikitisha.
Kwa bibi asimamie ule msimamo wake unamtaka.
Bibi asimamie msimamo wake. Kama amesema anafuta shauri, basi afute shauri kweli, sio kudanganya nani, sio kudanganya ofisi ya serikali. Aliahidi kwamba atafuta, kwa nini hajafuta? Ina maana kwamba there's something hidden, there's an hidden agenda.
Mbazi kidogo hapo, labda pengine Mbazi wewe.
Kwa majina naitwa Mbazi Steven Mrita, mimi ni mjomba wa Kevin Erasto Msuya, na kama mlivyoona wenyewe waandishi wa habari kilichotokea mahakamani na jinsi ambavyo mmemhoji mwenyewe bibi wa Kevin, hayuko tayari kabisa kufuta hili shauri.
Na kwa kuonyesha kutokuwa tayari kwake kufuta hili shauri inaonyesha basi kwamba mashaka yaliyokuwepo ya kuhusika kwenye kesi ile ya kumweka mwali wake ndani inakuwa na uzito sasa, kwamba watu wote wanajua kwamba kumbe basi bibi amehusika kwa 100% kama ambavyo ni shahidi wa kwanza kama wakili alivyotuambia kwenye shauri hilo la linalohusu ndugu yangu. Kwa hiyo niombe tu serikali kama kijana alivyoomba iendelee kuliingilia kati na tusitumie muda wa serikali kwa namna ambavyo haisaidii. Tuitumie muda wa serikali na tunapokubaliana mbele ya sababu mbele ya mkuu wa mkoa ni serikali. Kwa hiyo kufanya maamuzi pale alafu tu mbele ya mkuu wa wilaya ni serikali kamili.
Mbele ya mkuu wa wilaya.
Kufanya maamuzi pale na kuahidi kwamba naenda kufanya hivi na hivi, alafu kuonyesha kutekeleza yale ambayo tulikubaliana pale, ni kuonyesha basi kwa hawako tayari kumaliza mgogoro huu ambao unaendelea. Wanafurahia mgogoro huu kuendelea, wanafurahia mwali wao kuendelea kusota rumande na kwa lengo la kwamba waweze kupata mali. Kwa hiyo ushauri wangu niombe tu serikali ingilie kati, iendelee kuwasaidia watoto hawa.
Ushauri wako ni nini?
Lengo kubwa ni watoto hawa waweze kupata haki yao ya msingi. Bibi anatumia kigezo kusema anasaidia watoto, lakini nyuma ya hicho sicho anachokifanya, kwa sababu mtoto huyu ni mtoto mzima, na kama anaona kama kuna uonevu basi yeye ndiye anatakiwa aiombe serikali pia isaidie. Na serikali inapoingilia kati sio kusaidia kuwaondoa upande mmoja, hata sisi pia ambao tunaendelea kusimamia tuchunguzwe na kuangaliwa kama kuna issue yote ya kuonea watoto, basi iweze kuwekwa wazi na watoto wapate haki yao.
Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Endelea kutazama Global TV, like, subscribe na comment kistaarabu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.